Habari yako ndugu mtazamaji wa Maokoto Online TV, na siku ya leo tumekuja kutembelea kanisa fulani ambalo liko huku mitaa ya Kioga, na nimebahatika kukutana na mama mmoja hapa, ajitambulishe jina lake. Habari mama?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Huyu mama ni tumekutana naye baada ya kutoa ushuhuda kutokana na tukio ambalo lilitokea juzi kati hapo. Labda yeye anaweza akatuelezea kwamba ilikuwa ni tukio la namna gani.
Amina. Mi binafsi namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza. Huyu hapa ni mjukuu wangu. Siku ya Ijumaa juzi alidumbukia chooni. Alikuwa na mwenzake mdogo ambaye Mungu alimtumia mtoto huyu mdogo kutoa taarifa ya kwamba mwenzake amedumbukia chooni. Ni mtoto ambaye alikuwa hawezi kuzungumza, lakini alijitahidi kuita mama, Ki amedumbukia chooni, Ki ameanguka, Ki ameanguka. Alijitahidi, akiona huyu amwelewi, anaenda kwa mwingine, anamvuta nguo na kuonyeshea kidole kule chooni. Baada ya hapo, nafikiri mama mmoja alienda na akasikia sauti ya mtoto chooni akiwa anaita. Ndo hapo walijitahidi, bidii ilifanyika kweli. Mtoto alitolewa chooni akiwa mzima, hajaumia mahali popote. Ni Mungu alimzuia, maana choo hiki kilikuwa ni kirefu, lakini alielea tu mahali. Nafikiri uchafu ukawa umefika tumboni, mtoto huyo hajaendelea tena kudumbukia mpaka alipotolewa. Alitolewa ni mzima kabisa, hana shida yoyote.
Okay, nashukuru. Na ningependa nikuulize swali kwamba wazazi wake walikuwa wapi kipindi mtoto anadumbukia chooni?
Wazazi wake walikuwa hawapo, wameenda kazini.
Okay, kwa hiyo kulikuwa na mtoto mdogo tu ambaye ndo aliyekuwa akicheza naye akashuhudia hilo tukio.
Ndiyo.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Maokoto Online TV, hiyo ndo habari ya leo niliyokuandalia, na endelea kutufuatilia, usisahau kushare, kusubscribe na kulike channel yetu. Asante. Bye.